There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my beautiful people. How are you? Mumeshindaje? By the way, mimi nimeshinda smart. I've been busy. Leo nimeingia kazini masaa ya asubuhi. That is where I've been busy. So my people, there is something, there is an update here ambayo imefika na mnaona venye hali iko. Kuna watu wengine wameumia, kuna watu wengine hawajasikia vizuri. There are some people who are wondering what is happening, what is going on. But all in all, yote hayo ni hali ya dunia, but things will be okay. So ile kitu ambayo nataka kuambia, mimi nimejaribu kuzungumza na kina Senior Dave niweze kufahamu zaidi ni nini ambacho kinaendelea, na ile kitu ambacho nimeweza kupata, my friends, we have a long way to go. Unaona Senior Dave tu anaendelea kurusa toka post, but pray for Senior Dave, manake bado asikii vizuri. I'm telling you this, my friends, maana hivyo ndivyo ameniambia. That is why hajakuwa hepo ile ya kukaa na kustrategize vizuri ili aendelee na mambo mengine. Manake kule mahali alikuwa amepelekwa, mlisikia kwa ile live wakisema those people walikuwa wanampea a lot of drugs, dawa nyingi nyingi, si mgonjwa lakini anadungwa tu dawa, anapewa tu nini. Alikuwa ameenda kwanza for detox, wanasemaje wasungu, detoxification, something like that, you know Kisungu. Alikuwa ameenda for hiyo kitu aweza kuondolewa zile madawa. Manake OCS ile kazi yake ni zile dawa zenye wanafanyanga. That is why mnaona anapokuja hata kwa studio kuna dawa zenye anakuwa nazo. Akikufukia tu kwa mapua hivi, uchielewi, umeenda mahali umeenda, wewe ni chenye anafanya vile anataka. Hizo dawa hawa watu huwa wanakuanga nazo. Na hizo dawa wanauza. Manake mingi ya hizo dawa ni dawa za kulevya. Sasa zilikuwa zimemwadhiri kidogo Senior Dave, but ile kitu yenye iko Senior Dave anaendelea kurecover. Msijali. Hiyo ya kurecover nayo ameniambia hali si mbaya, anaendelea kujihisi tu vizuri. Akiwa ako sawa sawa, ako salama, then the progress itakuwa. Lakini sasa nataka tuangalie ule uzito wa ile kesi ambayo iko mbele. Manake bado vile ananiambia ile kesi saa hii ndio imekanyaga chini. Ile kesi saa hii ndio watu wameifuria nchuka kabisa. Na Senior Dave anahitaji a very strong lawyer, a strong lawyer ambaye atamtetea. Na kama mlisikia, I remember hiyo siku ilikuwa ni huko Lamu, bado wakiwa Lamu, Senior Dave alisema kitu kama hiyo. Na akasema vizuri ile kesi yenye Senior Dave ameenda kushtakiwa nayo huko ni kesi tofauti na ni kesi mbaya. Ni kesi lazima isonge mbele. Senior Dave need a very strong lawyer ili aweze kumtetea. Lakini kama sivyo, it will be hard. And that is it, my friends. Hata mkiona hali imetulia hivyo, bado kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, kesi bado inafuatiliwa. Na unajua those people walikuwa wanataka kurasimisha, kumforce, na hiyo yote ni mambo ya OCS. OCS alikuwa anasukuma Senior Dave asije akapata ile wanahitaji hao watu wa mapolisi, hawa ndio wanaelewa zaidi. Kuna ile permit yenye alikuwa apewe from Lamu ili hawe transferred kuja Nairobi, mahali yako karibu, manake mtu ukiwa umelipa bond Utakuwa una visit kotini, unajieleza huko ama huko kwa polisi venye watakuambia. So OCS alikuwa amekanyaga na yule OCS wa kule wenye walikuwa wanaelewana, hawakuwa wanataka hilo. So walikuwa wanataka kukataa, walikuwa wanataka kuwa wapisi kabisa, lakini DCI Fred wakiwa na Officer Dennis walikanyaga chini zaidi, wakang'ang'ana mpaka wakawachachia, wakachasa hiyo fomu. Sasa ikawa imepaki ni hiyo fomu kutumwa ifike Nairobi ili iwe rahisi, isije ikawa ni kazi ngumu. Senior Dave atahitajika in a court, alafu aambiwe atoke all the way from Nairobi mpaka Lamu kuripoti. Na hiyo ndio kitu walikuwa wanaking'ang'ania. Wamekanyaga chini. Unajua, mnaweza mkaona hakuna update, mkadhani there is nothing that is going on. Those people are struggling. Those people day by day wako on the road, especially DCI Fred, mpaka namuonea huruma, anang'ang'ana kweli na amejitolea kwa ajili ya Senior Dave. Amemake sure hiyo ndio kitu ameniambia, that progress imeweza kufanyika, imeisha. Sasa Senior Dave kutoka Lamu atakuwa ametoka hapo. Sasa ataripoti tu nia Nairobi na mambo mengine iweze kuendelea. And kitu ingine ni hii mambo ya kusema Chorea anakuja kuomba msamaha. That thing was there. Na ilikuwa imekuja kama ni fununu tu, ni fununu, but Senior Dave aliongelelea loud and clear na ikajulikana kweli Chorea hakuwa anatafuta kuja kuomba msamaha. And my people, usije ukakaa hivi ukaangalia ukaona ni kama kwa sababu kazi ya Senior Dave na vile huwa Senior Dave anaiweka each and every day ni kurekebisha jamii. Wale watu ambao wameharibika, wale watu ambao wanafanya maovu waweze kuwa changed, wakawa watu wenye wana fit in the society. So unaweza ukaona eti Chorea anakuja kuomba msamaha, ukasema ah, yani Chorea kama ameomba msamaha, haya basi amegeuka, mambo yatakuwa mazuri. My people, that's a deal. Hiyo nayo mpaka tuelewe hivyo, manake vile imefuatiliwa chini kwa chini, it's a deal ambayo imepangwa ili waweze kuona kama wanaweza wakapata njia yoyote ile ya kuingia tena kwa Senior Dave. Manake saa hii wamejua, OCS mwenyewe amejua hii kesi ikiweza songea mbele vile inaendelea, hawezi akafaulu. Ndio manake sasa unaona hii mambo yote inafanyika. Mara usikie mfalme ametumana message kwa Senior Dave, na ukisikiliza message yenyewe ni ya kumtisha, yani ni kama ya kumfukuza Senior Dave atoke aende nje ya nchi. Iko na maswali mingi sana, and the reason being, si yeye amesema hivyo, hiyo mambo yote ni ya OCS. So my people, it's high time tuendelee kumweka Senior Dave kwa maombi kwanza, especially afya yake. Katika mambo yoyote ile, afya ndio muhimu, afya ndio muhimu. Zile dawa zenye alikuwa amedungwa, at least aweze kupata dawa yenye inasiondoa, awe mzima na mambo mengine itaendelea. So my people, don't be worried. Why is the silent? Everything is going on as it has been planned by God. Na ile Mungu ambaye tumemwomba, tumemwambia tufanyie hiki na hiki, hawezi akatuacha. Siku zote Mungu ni